Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki sana ndugu zangu. Nafurahi sana kuwaona.
Amen.
Kuna kwa wimbo nilikuwa nataka niimbe kama gesi niliahidi jana. Ukiwa nazo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Amen.
Amen.
Nafikiri aka kawimbo mnakajua.
Amen.
Unajua unapoimba wimbo unaangalia pia maana ya ule wimbo.
Amen.
Amen. Huu ni wimbo nzuri sana.
Amen.
Ukiwa nazo mali bila Yesu, heshima madaraka bila Yesu, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Tuimbe sasa. Amen. Amen. Ukiwa nazo mali bila bure, sema madaraka, sema mauti ya kungoja kama ukiwa nazo pesa bure, sema madaraka, sema mauti ya kungoja kama ukiwa mchungaji, heshima madaraka, mauti ya kungoja kama ukiwa na elimu, heshima madaraka, mauti ya kungoja kama ukiwa nazo pesa, heshima madaraka, mauti ya kungoja kama ukiwa heshima madaraka, mauti ya kungoja kama ukiwa msichana, heshima madaraka, mauti ya kungoja kama Haleluya, haleluya. Eti ukiwa nazo pesa bila Yesu bure bure kabisa, ndugu zangu, hiyo ni kweli. Tumeona watu wenye kuwa na pesa bila Yesu ni bure sana, sababu pesa bila Yesu ni sawasawa na mauti. Amen.
Amen.
Yaani sijue uwe na nini bila Yesu ambacho kina thamani, hakipo. Hata ujenge magorofa, uwe na ndege, uwe na mameli, bila Yesu bure. Haleluya. Haka kawimbo ni kazuri sana.
Amen, amen.
Wakati fulani nilikuwa mahali fulani kwenye Injili, unajua sisi kidogo kutembea tembea hivi kwa ajili ya Injili, tukakutana na mtu mmoja tajiri. Kumbe alipata utajiri wake kupitia vyama vya washetani, chama cha Freemason. Baadaye ule kijana akashindwa kutii masharti. Yawezekana kule walimpa masharti ya kutii, akashindwa kuyatii. Ndugu zangu, mateso aliyopata ule jamaa, yaani mpaka sisi wenyewe wahubiri tunamwonea huruma. Mapepo yanamkamata, yanamzungusha, yanampiga chini. Mtu kwanza alishavunjika vunjika, anajaa mabande, lakini bado anampiga chini, analia kama mtoto kidogo. Nikajiuliza, jamani, amepata wote mateso hivi sababu utaka kutafuta pesa. Kumbe pesa bila Yesu ni taabu.
Watu wengi wana pesa, usifikiri ni pesa za halali. Wengine wana pesa za uongo ambazo zimetokana na mapepo. Kwa hiyo kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye angekaa chini na atumie akili zake vizuri kwa ya maisha ya chini ya jua, hakuna kitu kingine. Mengine yote ni ubatili mtupu. Amen. Yaani na huu mwili wa udongo, yani hauna shukurani. Hata uushibishe leo, ikifika jioni kama ujala, tena unaanza kukuomba ugali. Hata uvae mavazi ya aina gani, bure tu. Kwa hiyo ukikaa vizuri unaangalia ya maisha hivi, tunasumbukia nini kweli? Wacha tutafute Yesu. Amen. Na utaona vizuri uzuri wa Yesu siku ambayo utakuwa karibu ya kufa. Hapo ndio utaelewa kumbe Yesu ndo muhimu kuliko mengine yote. Amen. Sababu sisi tumekutana na watu ambao kuna baki dakika 3 afe.
Haleluya.
Tumekutana na watu ambao ni maiti. Unamshika mwanadamu mwenzako hivi anakufa. Ndugu zangu, kufa bila Yesu ni shida. Na mwanadamu chini ya jua akijielewa ni udongo tu. Yaani mwanadamu ni bure bure bure. Sasa unaweza usielewe haya mambo kama hujaona hivi ambavyo mimi nimeona, nafikiri. Unaona kama ukafikiri labda ni kuongea tu ya kawaida ya wahubiri, wahubiri wanaongea kuongeaga hivyo. Lakini ndugu, hii sio ya kawaida. Yaani kuna mambo, picha zinapita katika akili zangu na mpaka kweli unakubali mwanadamu ni bure. Yaani hovyo. Thamani ya mwanadamu inalala tu uwe na Yesu Kristo.
Amina.
Yaani tofauti ya hiyo, wewe ni mzoga mnyama. Yaani watakuzika tu kama nguruwe tu. Hauna chochote. Amen.
Amina.
Unajua ndugu zangu, ijalishi kazi yako, ijalishi unafanya nini katika maisha yako haya ya chini ya jua, tafadhali sana nikusii, weka Yesu mbele.
Amen.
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 Weka Yesu mbele. Tumeona watu ambao wanataka kufa, tunawalea mikononi, wanalia moto na wangali duniani. Kumbe mapepo itakuja kukukamata na ungali pale kitandani. Amen.
Amen.
Jalishi matatizo yako, jalishi magumu yako, weka Yesu mbele. Haya maisha ni ya muda mfupi na yanapita. Amen. Ukiweka Yesu mbele utaona faida yake. Ndio maana kaka wimbo kila mara nikikaimba kananikumbusha mambo mengi sana. Ukiwa nazo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Ukiwa mchungaji bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure. Oh, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sisi tumejitolea kwa Yesu. Yaani sisi bwana uwezo ondoa Yesu kwenye tuko. Sababu ameshatuponya mengi sana na ameshatutoa mbali. Na tumeshaamua maisha chini ya jua ni lazima uwe na Yesu basi. Bila Yesu huwezi fanya lolote. Haleluya.
Amen.
Karibuni sana ndugu zangu. Naona jana mkuwa wengi hivi, huenda mlikuwa mmeshikwa na makazi. Basi nyinyi ambao mmekuja leo karibuni sana na Bwana wabariki.
Amen.
Naona kamanda pale, karibu sana rafiki yangu. Amen. Basi tutasimama kwa ajili ya kusoma neno katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 15. Mathayo 15 na kuanza mstari wa 21 hadi 28. Ninasoma Mathayo 15 21 hadi 28. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, Kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu, yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amen. Seigneur Dieu Tout-Puissant, le Dieu de tous les temps, le Créateur incréé. Personne n'est comme toi, Seigneur. Ni sur la terre, ni dans le ciel, ni sur l'enfer. Tu es le seul Dieu qui règne.
Oui.
Et nous croyons en ton nom, Jésus.
Amen.
Car n'eût été toi, on n'allait pas être en vie aujourd'hui.
C'est vrai.
Nous respirons à cette heure, c'est par ta grâce.
Oui.
Nous sommes debout ce dimanche, c'est par ta grâce.
Alléluia.
Nous sommes encore vivants, c'est par ta grâce, Seigneur. Beaucoup d'entre nous allaient déjà mourir et n'eût été toi.
Amen.
Seigneur, nous disons merci pour ta protection.
Amen.
Tu nous as protégés contre tous les intempéries diaboliques. Satan a tenté de faire le piège de tous les côtés. Mais Seigneur, tu nous as sauvés. Tu nous as élevés, Seigneur. Et par ta grâce et par ton amour, nous voici encore vivants cette matinée. Nous glorifions ton nom, Père Céleste.
Amen.
Que ton Saint-Nom soit loué à jamais.
Amen.
Père, nous venons encore t'écouter. Je suis un homme, un pécheur, indigne, sauvé par ta propre grâce. Je ne peux rien faire moi-même, Seigneur. J'invoque ton Saint-Esprit, que tu puisses moindre encore, que ta présence se manifeste devant ton peuple cette matinée. Sois avec nous, Seigneur. Laissez que cette parole guérisse les malades, que les malades spirituels soient guéris, et même les maladies physiques soient complètement guéries. La guérison se trouve dans ta parole. La guérison se trouve dans ta voix. Il n'y a rien que ta parole, Seigneur, pour nous guérir et pour enlever tout ce que le diable a mis dans nos cœurs. Seigneur, la meilleure guérison, c'est la guérison spirituelle.
Amen.
Parce que même si nous sommes guéris charnellement, nous finirons encore par mourir.
Amen.
Tout ce que Jésus a guéri quand il était vivant, ils sont déjà morts. Tout ce que Jésus a ressuscité quand il était vivant, ils sont déjà partis.
Amen.
Mais si on est guéri spirituellement, nous sommes sûrs que même après la mort, nous allons encore vivre.
Amen.
Voilà pourquoi Jésus nous t'invoque encore de venir guérir nos blessures spirituelles. Rends-nous la force, Seigneur.
Amen.
Fortifiez-nous, Seigneur. Le voyage est si difficile. Le voyage est si accablant.
Amen.
Les tentations sont presque partout. Le diable se lève pour nous faire retirer derrière. Mais nous sommes sûrs de ton nom.
Amen.
Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement, Père.
Amen.
Et tu ne changes pas. Tes disciples ont dit, donnez-nous la foi. Aujourd'hui, Seigneur, nous aussi nous demandons la foi.
Amen.
Afin de continuer à être debout sur ta parole, debout sur tes promesses, malgré les intempéries, malgré les tentations, malgré les épreuves, malgré les tests, que nous soyons debout sur ta parole. Que tout ce que le diable tente de nous retirer derrière échoue, et toutes les attaques diaboliques échouent au nom de Jésus. Permets, Seigneur, que nous soyons forts, les esprits forts, les âmes forts,
Amen.
Amen.
les corps forts, Et que nous proclamons ton nom, Et que nous puissions te défendre dans le bon et dans le mal, et que nous parlons Jésus, c'est Dieu.
Amen. Amen. Amen.
Oh Seigneur Jésus, merci pour toutes choses.
Amen. Amen.
Bénis notre culte d'aujourd'hui. Nous te le demandons ainsi au nom de Jésus-Christ, ton Fils.
Amen.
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 Ndiyo ndugu zangu, mnaweza kuketi chini. Haleluya.
Amen.
Nafikiri tunaweza tukaanze neno letu sasa. Tuna neno fupi hapa ambalo linaitwa kung'ang'ania. Kung'ang'ania, perseverer. Amen. Hili somo kung'ang'ania linatoka katika kitabu cha Mathayo 15:21 hadi 22. Haleluya. Naomba mnisikilize kwa makini. Ndugu ambaye atatusomea Biblia anaweza akasimame sasa. Ndiyo, simama ndugu. Una Biblia yako hapo eh? Una Kifaransa? Hebu chukua Kiswahili. Unajua sisi ni Waswahili sana kuliko hata Wafaransa. Hii Kongo yetu ya huku ni Kongo ya Waswahili. Haleluya. Ndugu, fungua sasa kitabu cha Mathayo sura ya 15. Unaanza mstari wake wa 21. Okay. Embu vaa hiyo mic hapo. Ehe. Ndiyo. Mathayo 15 unaanza kwenye mstari wa 21, utaishia hadi 28. Hizi hadithi za huyu mama ni hadithi za watu mashujaa. Haleluya! Ni hadithi za watu mashujaa ambayo lazima itufunze kitu fulani, haswa sisi Wakristo wa leo. Haleluya! Mpendo, unaweza ukaanze sasa kusoma.
Sawa, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Yesu akaondoka huko,
Yesu akaondoka huko,
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Yesu akaenda pande za Tiro na Sidoni. Simama kidogo, eh? Haleluya.
Amen.
Ni kama vile Yesu anatoka Baraka anaenda pande za Fizi na Bonenge. Haleluya.
Amen.
Huyu mama ambaye tutasikia habari zake hapa ni mama ambaye alishuhudiwa habari za Yesu kabla hajamuona Yesu. Haleluya. Watu wakamshuhudia, kuna mtu mmoja hivi, kijana mmoja, mtoto wa Yusufu, mtoto wa Maria, ni kijana mzuri sana. Yesu mtu mzuri, Yesu ambaye anaponya watu, Yesu ambaye anaponya wagonjwa, Yesu ambaye anafufua wafu. Kwa hiyo Yesu ni mtu mzuri. Huyu mama akashuhudiwa habari za Yesu kama vile Yesu ni mtu mzuri, mtu mzuri. Na kweli jamani, Yesu si ni mtu mzuri?
Amen.
Hivi Yesu ni mtu mbaya?
Hapana.
Aha, sote tunajua Yesu ni mtu mzuri, Mtu mzuri.
Mzuri.
Haleluya. Wenda huyu mama alikutana na mmoja miongoni mwa watu ambao Yesu aliponya. Watu wakamwambia huyu Yesu ni mtu mzuri sana, mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, Yesu akaniombea na nikapona. Alikutana wenda na kiwete ambaye Yesu alimwombea akatembea. Mimi nilikuwa kiwete, Yesu akaniombea na nikaanza kutembea. Yesu ni mtu anapenda watu sana. Si ni kweli Yesu anapenda watu, eh?
Amen.
Yesu ni mtu anasikilia watu huruma. Yesu ni mtu anapokea watu vizuri. Kwa hiyo huyu mama akatoka nyumbani ana taarifa za Yesu kama vile Yesu ni mtu mzuri. Mtu mzuri anaweza kukutuka, unaweza tarajia tena eti mtu mzuri akutukane hivyo?
Hapana.
Wakati unaenda kwa mtu mzuri, si unaenda unatarajia kwamba huyu mtu atanipokea vizuri? Ina maana nikifika tu kwake atasema, oh mama, karibu mama, kaa chini mama, tuongee, una tatizo gani mama? Na si ni mtu mzuri? Haleluya. Neno langu ni kung'ang'ania. Kwa hiyo huyu mama akatoka nyumbani, alikuwa na binti yake ambaye anasumbuliwa na mapepo. Alipotoka nyumbani huyu mama anaelekea kwa Yesu. Yesu mtu mzuri, mtu mzuri ambaye atampokea vizuri vizuri. Na kwa kawaida mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu lazima awe mtu mzuri, ambaye ni msikilivu, anasikiliza matatizo ya watu na anajaribu kubembeleza wale watu, kuwapa motisha, kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye muweza wa yote.
Amina.
Kwa hiyo hata kama una matatizo aina gani, Mungu atakupigania. Si ndio tabia ya watumishi wa Mungu hiyo? Kwanza ukifika kwa mtumishi wa Mungu unaona ndo anafika mahali pa kupumzika. Unamweleza matatizo yako, mimi hivi, mimi hivi, na wadada wakage na kulia, anaanza lia, mimi mtumishi. Mtumishi anakuambia hapana dada, uacha. Mungu atakupigania dada, Mungu ni mweza wa yote. Kila mtu anatarajia mapokezi kama hayo anapoenda mbele ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa huyu mama naye akiwa na mtoto wake mgonjwa akasema, wacha niende kwa huyu Yesu ambaye ameshaponya wagonjwa, amefufua wafu. Kwa hiyo na mimi nikifika huyu Yesu atanitendea kama jinsi alivyotendea wengi wengi. Semeni amen.
Amen.
Sasa huyu mama akaanza tafuta Yesu, nitampata vipi? Huyu Yesu nitampataje? Nasikia ni mtu mzuri, na mimi pia nina binti yangu ambaye anaumwa. Huyu Yesu mtu wa kunipokea vizuri, mtu mwema, nitampataje? Siku moja akasikia habari ya kwamba Yesu atapita pande za huku, akasema voila, l'opportunité n'est pas ratée, wacha sasa niende kwa nani? Kwa Yesu. Endelea sasa ndugu, anza hapo anza hapo 21, anza 21 tena.
Na tazama mwanamke Yesu akaondoka huko,
Yesu akaondoka huko
akaenda pande za Tiro na Sidoni.
akaenda pande za Tiro na Sidoni. Yesu anaenda pande za Tiro na wapi? Na Sidoni. Kama vile Yesu anatoka Baraka anaenda pande za Fizi na Namisha. Amen.
Amen.
Yesu akatoka Baraka akaenda pande za Fizi na Namisha. Na wewe mama unakaa wapi? Mwingine gani iko karibu hapa?
Katungulu kwa mfano, eh? Katungulu, eh?
Oui. Katungulu. Atungulu.
Okay. Unajua kwamba Yesu leo atapita Fizi kwenda nami Namisha.
Nami.
Na mimi niko na mtoto wangu mgonjwa. Niko nakaa hapa Katungulu. Kwa hiyo hacha niende haraka nikutaniwe namsubiria wapi pale Fizi. Ili kwamba akipita nionane na nimwambie habari za mtoto wangu. Na naamini Yesu atanipokea vizuri. Vizuri. Si alipokeaga ule kamanda wa jeshi ambaye Yesu mwenyewe anaomba, acha basi nikuje kwako niombee mtoto. Kamanda akasema hapana Yesu, hauna haja mpaka ufike kwangu. Mimi hapa niko kamanda wa jeshi. Naambiaka wasoda, ale wewe simama nenda, na anaenda. Mwingine na mimi hapa niko na wakuu wangu. Wakuu wangu wananiambia wewe nenda, na ninae hawana haja mpaka wafike hapa. Sasa kama mimi tu mwanadamu ninatoa komandema kwa watu, kwa mfano kamande, kwa mfano ndugu yuko pale, si anatoa komandema kwa jeshi wenye kuwa nafasi zingine, wenye kuwa mweneo lake, si wanafanya? Inabidi mpaka ndugu aende kule. Na ndugu naye pale, si anapewa komandema na wakubwa wake wenye kuwa Baraka, Bukavu, sijui wapi, si anafanya? Inabidi mpaka wale wakubwa waje huku. Kwa neno tu wanafaa. Sasa ule kamanda akaambia Yesu, haina haja mpaka ufike kwangu. Wewe sema tu. Wewe tamka neno tu. Sawa? Na mtoto wangu
Atapona.
Yesu mwenyewe akashangaa akasema, "Hey, huku na imani kubwa eh?" Na Yesu akatamka neno na mtoto akapo.
Amina.
Sasa yawezekana huyu mama alipata shuhuda ya huyu jeshi. Akasema, si ndio ule Yesu aliponyaga ule mtoto wa jeshi kwa kutamka neno tu. Akasema, ndo huyu, ndo huyu Yesu mwenyewe. Kwanza huyu Yesu alikuwa anaomba aende kwake. Ule jeshi tu ndio alikataa. Kwa hiyo hata na mimi nimfuate. Nimwambie habari za mtoto wangu. Na sisi tulifundishiwa Yesu ni mtu mzuri, mtu mzuri. Sikia, endelea sasa.
Na tazama mwanamke Mkananayo
Mwanamke Mkananayo
wa mipaka ile akatokea.
Wa quartier zile, mwanamke Mkananayo wa sehemu zile. Na yeye akafanya nini? Akatokea.
Amen.
Akatokea. Huyu mama anakuja ameshajazwa shuhuda za Yesu kwamba Yesu ni mtu mzuri. Endelee.
Akampazia sauti akisema,
Ule mama akapazia Yesu sauti akisema,
unirehemu Bwana.
Unirehemu. Akaanza kwanza kuomba kitu kinaitwa rehema. Si alikuwa mama mzuri huyu?
Amen.
Ambaye anatambua ukuu wa Yesu. Anaanza kwanza kuita Yesu Bwana. Na ukiita mtu Bwana, maana yake unamheshimu yeye akutawale.
Amina.
Sababu zamani kulikuwa mabwana na watumwa. Les maîtres et les esclaves.
Amen.
Donc si tu appelles quelqu'un ton maître, tu acceptes être son esclave. Kwa hiyo huyu mama alipoita Yesu Bwana, yani yeye anakubali kuwa mtumwa wa yeye.
Amina.
Alafu pia anaomba msamaha.
Msamaha.
Si ni mtu mzuri huyu jamani?
Amen.
Huyu mama si amekuja na lugha nzuri, lugha ya ungwana, lugha ya kila mtu ambaye ana akili timamu. Huyu mama kweli angekosa kupokelewa huyu? Anakuja kwanza anasema Bwana ni rehemu. Kama we njoo Yesu, si ungesema oh mama nakurehemu mama, njoo. Amen.
Amen.
Bwana ni rehemu.
Mwana wa Daudi.
Tena akaongeza mwana wa Daudi.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Alafu akaanza kuonyesha mahitaji yake. Kawaida sote tunapoenda kwenye magoti, si tunaanza na msamaha?
Amena.
Tunaanza, Bwana unisamehe, nilitembea vibaya leo Yesu unisamehe, niliongea vibaya Yesu leo unisamehe, niliwaza mabaya Yesu leo unisamehe, nilitenda mabaya Yesu leo unisamehe, nisamehe Yesu wangu, nihurumie. Si ndio maombi yetu kila siku hayo?
Amen.
Huwezi piga magoti tu na kuanza Mungu napenda nipatie gari. Hapana. Si kwanza unaanza msamaha.
Amina.
Na huyu mama naye alianza nini? Msamaha.
Msamaha.
Msamaha. Na nabii anafundisha anasema ya kwamba unapoanza kuomba usianze moja kwa moja mahitaji yako. Anza kwanza kuomba msamaha.
La repentance.
Jambo la pili, anza kwanza kushukuru.
Amena.
Kushukuru. Jambo la tatu, anza kuabudu. Sasa jambo la nne ndio mahitaji yako. So unaona huko? Sasa ndio taratibu za kuomba hizo. Sote wana ujumbe tunafundishwa ndio kisi mtu anapaswa kuomba.
Ukienda kwenye magoti yako usiku, kwanza unaanza msamaha. Msamaha. Mungu nisamehe, nilikosea, nilifanya hiki, nimeshinda mchana wa leo, nimetamka mengi mabaya, nimewaza mengi mabaya, Yesu nihurumie. Unamaliza msamaha wako kama ni dakika 10, 20, unamaliza. Baadaye unaanza kushukuru. Mungu nakushukuru Bwana, umenipa uzima, umenilinda, unanipigania. Bwana, nani kama wewe? Hakuna Mungu kama wewe. Unamaliza kushukuru. Baadaye unaanza kuabudu. Oh Mungu, ninapotazama ukuu wako, ninapotazama jinsi ulivyo mkubwa, wa kuabudiwa ni wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Unamaliza kuabudu. Baadaye sasa mahitaji yako. Mungu ulisema tukuletee mahitaji, na mimi ni mwana wako, niko na mahitaji yangu leo. Mungu, nahitaji unisaidie nimalize kujenga nyumba. Nikimaliza kujenga ile nyumba, watumishi wako watakaa ndani. Mungu, ile nyumba hata kama mimi ndo nitaijenga, lakini itakuwa nyumba yako. Unapoleta mahitaji kwa Mungu, hakikisha Mungu iko na interemo mahitaji yale.
Amina.
Ndio vile.
Amen.
Hapana kuleta mahitaji yako tu. Kama ndugu mmoja alikuwa ananiambia eti nimwombee Mungu ampatie dola milioni 1. Nikasema Alfred omosolemo aije vile. Dola milioni 1. Dola milioni 1. Hii dola milioni 1. Wewe haujawahi kugusa hata dola 50. Ndio nikuombee upate dola milioni 1. Sasa hiyo milioni 1 utaenda nayo wapi? Sema Alfred, niko na maisha mazuri Fred. Nikamwambia hata uende kwa Yesu wa wapi hata kupe hiyo milioni 1.
Ndio.
Mungu anaangalia mahitaji yetu mema kama yeye iko na intérêt mwa ile mahitaji.
Amena.
Kama yeye Mungu iko na faida mjambo ambalo unaomba. Je, hiyo milioni 1 Mungu ana faida ndani?
Mm.
Sasa unaomba milioni 1 ya nini? Mungu hawezi jibu hivi hivi tu mambo ambayo yeye hana faida.
Amena.
Hata mzungu anaweza kupatia finance ama kumenyana intérêt.
Hapana.
Ni kawaida hiyo. Na ndio maana hata watu wengi hawapanagi pesa ovyo ovyo. Wewe unakuta frère, niko na crise, naomba nisaidie $100. Ya nini? Ukupatie $100 tu ununue mikeke ukule tu basi. Hapana, je te donne pas mon argent. Unapaswa tu dois m'amener un projet. Yenyewe nitaona kweli huyu ndugu atafaidika na baadaye atanirudishia pesa zangu. Unahitaji nini? Nahitaji dola 100. Ya nini? Oh, nitanunua carburant nianze uzisha pale Bukadafi. Ah, okay. Nakupatia dola 100 lakini baada ya miezi 4 unirudishie pesa zangu. Asa ndio mzee, nikipata faida nitakurudishia zote. Alafu nitabaki. Okay. Dans ce cas-là on peut te donner. Hapana nikupatie pesa tu bure tu uende uharibu tu. Hapana bana, pesa ni mahesabu. Hii inapaswa kuwa na akili na nidhamu ya pesa. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha eti watu wengi leo ni maskini sababu hawana elimu ya nidhamu ya pesa.
Amena.
Hawajui matumizi ya pesa. Lakini pesa wanazigusa. Hivi ukiona hii miezi 5 pesa mingi zimepita mkono yako. Mingi sana. Lakini hauna elimu ya nidhamu ya pesa. Sababu pesa usipojua kuzitumia hazo zitakutumikisha. Kwa hiyo inapaswa kuwa na elimu ya nidhamu ya pesa, kujua kutumia pesa. Niwaambie kidogo kuhusu elimu ya pesa. Mnajua maskini ni nani? Katika elimu ya pesa, maskini ni mtu ambaye akipata pesa pale pale anazipeleka zote kwenye magharama. Sababu kuna watu aina tatu katika elimu ya pesa. Kuna mtu wa kwanza ambaye yeye akipata pesa, anachoona cha kwanza ni madépenses. Yeye akili zake ni akipata $100 anaona déjà nguo ya mpya, anaona kiato, dépenses zinaenda mpaka zinazidi zile pesa. Yaani wewe ni maskini. Hata upate milioni haitaenda popote.
Amena.
Sababu pesa haziko juu ya gharama. Aina ya kwanza ndio mtu anaitwa maskini. Maskini. Kwa hiyo umaskini sio mpaka uwe na mshahara, iko na mshahara wa dola 1000. Unaweza ukawa na mshahara wa dola 1000 na ubaki kuwa maskini.
Maskini.
Kwa nini? Kwa sababu hauna nidhamu ya pesa.
Ndio.
Kwa nini unakosa nidhamu ya pesa? Sababu ukipata pesa unawaza tu gharama. Ukipata pesa unawaza tu gharama. Gharama hazishaki na hazitaisha. Kwa hiyo hiyo ndio kategoria ya kwanza ya watu ambao wanaitwa maskini. Maskini. Kategoria ya pili, watu ambao wanaitwa watu wa uchumi wa kati, ni watu ambao akipata pesa, sawa, anawaza kwanza gharama ndio, lakini zikibaki anatumia uzalishaji, vitega uchumi. Na kategoria ya mwisho ambayo ni ya matajiri, tajiri akipata pesa, cha kwanza anawaza hizi pesa nitazimultiplie namna gani? Namna gani? Huyo ndo anaitiwa tajiri. Tajiri. Yaani akipata hata $100 leo, mkichwa yake hamkuye kwanza madépenses. Mkichwa yake mnakuya nitafanya nini ili kwamba hii $100 baada ya mwezi moja iongeze ingine $100, $100. Unaona aina tatu za watu kuhusu elimu ya nidhamu ya pesa. Sasa walio wengi sisi tunalialio maskini na pesa nyingi zinapita mu mikono yetu. Unapata $100 usiku unaenda emea 50,000.
Unanunua mikeke, unanunua 5, après 2 jours tena 5, après un mois njala tena inarudia kunyu. Vile utaalamu Mungu akupatia pesa?
Hapana.
Mungu anakupa pesa, lakini wewe hauna akili ya kutumia zile pesa. Amen. Sasa huyu dada yetu akaenda pale akaomba kwanza msamaha, baadaye akaita Mungu Bwana, na baada ya kuita Mungu Bwana akaanza toa mahitaji yake, akitarajia ya kwamba anaongea kwa Mungu ambaye ni mtu mzuri. Endelea ndugu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Unasikia sasa huko eh? Baada ya yeye kuongea, Yesu hakumjibu neno. Yesu ambaye alikuwa anatarajia wenda atampokea, atasema mama kuya, una shida gani mama? Mtoto wangu. Oh mama pole, mtoto wako. Lakini yeye anaongea, anamuita Bwana, anamuomba na msamaha, lakini Yesu amjibu hata banduku. Kama angekuwa wewe ungesema huyu njoo Yesu huyu ndio mwenyewe mkumuletiita Yesu huyu, mtu mwenyewe ajali watu. Natoka kwangu kule kote kwenye nilikuwa na kwenda mtafuta yeye, bali naambia sana ponyeshaka watu. Namkuta namuona, ninaongea tamu tamu jibia hii. Mkifaransa wanasema on répond un imbécile par silence. Kwa hiyo normalement quand tu parles à quelqu'un et il ne te répond pas, donc il te considère comme imbécile. Sasa hebu imagine if it was you. Oh. Wazia sasa kama angekuwa wewe. Amen. Ungelisema aje? So ungelisema Yesu mwenyewe niliambiliwa ni mtu mzuri. Yesu ambaye niliambiliwa anapokeaga watu. Mimi nafika kwake, namueleza shida zangu, asinijibu. Wazia leo hii unafika kwa mchungaji. Unafika pale, mchungaji, niko na matatizo, mimi hivi, mimi hivi. Alafu mchungaji hakujibu. Utasemaje? Utasema huyu ndio mchungaji huyu, huyu ni mchungaji huyu. Nasika na mbwasha makofi ono. Mnaita huyu hivyo ndio mchungaji mwenye hajali hata watu. Haleluya.
Amen.
Semeni amen. Tulielewaga Yesu vibaya. Mwenzetu huyu anaomba pale pale na iko na Yesu face to face, anaomba Yesu, Yesu amujibu. Amujibu. Sembuse wewe mwenyewe uko Fizi. Kama huyu iko na Yesu pale pale. Omba Yesu ale bole. Bale na yake hivi hivi. Yesu niko na mtoto mgonjwa. Yesu. A Yesu wewe, niko na mtoto mgonjwa Yesu. Atanga. Na iko naye pale. Na wewe uliambiwa kule kunyumba aseme Yesu ni mtu mzuri. Mzuri. Mwenye anapokeaka watu, mwenye anaponyeshaka watu. Sasa wewe kwako hakujibu. Haleluya. Semeni amen.
Amen.
Endelea sasa ndugu.
Nao wanafunzi wake wakamwendea.
Sasa si kwamba eti Yesu hakumjibu tu, na wanafunzi wa Yesu wakaambia Yesu hivi, huyo mwanamke mfukuze, iko naweka fuyo chomba uchomachana hao. Wanafunzi wa Yesu wenyewe labda sasa hao ndio wangemkaribia waseme okay, Yesu hakumjibu, hata sasa sisi sie wanafunzi wake tumkaribie huyu mama tumtulize basi, mango mama abolokwa tumtulize. Bwana nabo tena bako wanaomba Yesu afukuze ule mama. Ndugu zangu, Mungu anaweza fanya kanisa yote ikuchukie.
Amen.
Amen. Mungu mwenyewe anaweza hata kukujibia kwa maombi yako.
Ndio.
Na wewe huku unaomba kila siku.
Ndio.
Na huoni jibu. Utalia tena. Si mwenzako ule pale. Tena iko na Yesu face à face. Na Yesu anakatala kumjibia. Amen.
Amen.
Majaribu katika safari ya Ukristo lazima yatakuja tu. Utakutana na mambo mazito ambayo hautaelewa. Lakini wewe ng'ang'ania Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu ambao huenda ndio wangekuwa na roho mzuri basi. Sababu Yesu saizi akatala. Basi wale badiakre si ndio basi wangeonesha hatabu mtu. Nao baseme basi hivi kisi mzee anakatala kumjibu huyu mama, acha basi si badiakre tumkokote. Tumwambie mama pole, elewa mzee, kuko wakati mwingine mzee anakwaga vitu vinapanda vile tu hatuelewi. Lakini mama gisi hakukujibu usi. Lakini wao tena kuliko kumbembeleza mama, wako wanaendelea kuomba Yesu afukuze ule mama. Amchombe. Chombo chomba chana mukanisa. Tena mukanisa Yesu ndio pastor. Si mambo ya ajabu hii.
Amen.
Yesu ndio pastere, badi yake ndio Ba Petro, ba Yakobo, ba Matayo, ba Yohana.
Mitume.
Babo ba munani bachombibwa iba Matayo, ba Yohana. Matayo mwenyewe tunajua aliandika kitabu kizima hiki chote Matayo, amuna ntu achumbibwe nkanisa. Omona Matayo, omona bya eta Matayo bya eta byangene. Sonona wenyewe ba Matayo nabo walifanya ni vitu vya ajabu. Banaambia tena pasteur, mtu chumbu chumama huu. Endelea ndugu.
Wakamwomba wakisema,
Wakaomba Yesu wakisema, mwache aende,
mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma.
Amo aminjo. Sasa wewe kama upigi kelele kwa kanisa kwa mchungaji wako, utapiga kelele wapi? Utaenda lilia wapi? Sababu watu wanapitia shida, watu wana magumu na wanatarajia mahali pekee pa kupumzikia ni kanisa, ni kanisa. Kufika kanisani nako pastere hamujibi, hamujibi. Badi yake wanalomba afukuzwe. Sikia tena bado, eh? Endelea ndugu.
Akajibu akasema,
Yesu tena akajibu ule mama akasema,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
eti mie wa Yesu sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea.
Amin.
Kwa hiyo weye mkananayo utoke pale na mkananayo bwako. Mimi sikukufuata wewe. Mimi sikufuata bakanana.
Amina.
Mimi nilifuata watoto wa nyumba ya Israeli. Sasa wewe mkananayo unafuata vitu gani? Bandugu, huyu mama alikuwa na imani. Sababu kama angekuwa wadada zetu wa leo, hey, nafikiri wangekamatana na Yesu kwa mashati. Angemwambia Yesu, hivi wewe njoo Yesu kabisa. Nafikiri kama angelitoka pale angeenda ambia watu, ule mwenye mlisema sasa ule njoo Yesu ule. Asema njoo Yesu. Akule Yesu Yesu. Ananiambia eti yeye hakutumwa kwetu sisi Wakananayo isipokuwa tu kwa kondoo wa nyumba ya Israeli wenyewe walipotea. Sikia, endelea.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Baada ya Yesu kuongea hayo yote, amen.
Amen.
Ule mama tena akaja akapigia Yesu magoti. Mungu abariki huyu mama.
Amen.
Huyu mama Mungu ambariki, sababu anashindia wengi leo hapa kwetu. Yaani dada, hii picha hii ujiweke hayo wewe. Ungeweza kweli kwenda kupiga tena magoti? Mtu ulishamuongelesha hakujibi, hakujibi. Cha pili anakwambia sema hakufuata wewe hapa. Na tona Fizi shachanga upe. Akili Yesu. Hii si maneno ya ajabu hii. Hii wewe hautarajii kusikia Mkristo anakuambia mambo kama hayo. Est-ce que vous pouvez vous attendre vraiment qu'un chrétien rempli du Saint-Esprit, a priori Jésus lui-même, akwambia sema mimi nakuya hapa Fizi sikufuate wewe. Sikufuate wewe kabisa. Yaani kama utaenda wewe uende tu. Mimi niko na vijana ninafuata hapa Fizi, sikufuate wewe. Tena unaenda unampigia unamsujudia. Mnajua kusujudia? Kusujudu Ni kupiga magoti alafu mpaka kichwa kinapiga chini.
Kumwabudu.
Ndio wanaita kusujudu. Yaani unapiga magoti alafu tena my goodness. Lakini hata hapo Yesu, endelea nikusikia tena.
Akisema, Bwana,
Ule mama tena akasema, Bwana Unisaidie, mtoto wangu iko na mapepo.
unisaidie.
Anapiga magoti, anasujudu, mtoto piga magoti. Hata uungame. Mtu anakupigia magoti frère. Ana mpaka anasujudu, anasema Bwana unisaidie. Sikia jibu ya Yesu.
Akajibu akasema,
Yesu ndiko anajibu Yesu. Yesu mwenyewe. Anasema nini huyo Yesu?
Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa.
Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia imbwa. Nafikiri hii sasa ningekuwa funga break. Ungesema Yesu tosolwa na nobe. Hapa sasa tutapigana. Yaani unaniita mia imbwa. Si imbwa hapa ni huyu mama. Hakuna imbwa ingine. Imbwa yenyewe ilitoa hapa ni huyu mama. Ni huyu mama. Na wale watoto wenyewe wanaita sio watoto wa nyumba ya Israeli. Ina maana mwenyewe haiko Mwisraeli, mkana nayo ni hii imbwa, ale abwa. Na vile unampigia yule mtu magoti, eh? Dada angekuwa wewe. Ukristo ni jambo ngumu ndugu zangu. Na sisi tulielewa Yesu vibaya. Tulielewa tu nikiokoka kila kitu itakuwa vizuri, maisha itakuwa vizuri. Bope. Bope.
Amen.
Amen.
Huyu anafata Yesu mpaka alitoka kwake, anaambiliwa Yesu ni mtu mzuri, mzuri, mtu anaponyeshaka watu, anaombeaka watu, na anafika sasa kwa sikia sasa anaenda kukuta kwa Yesu, mpaka Yesu anamuita imbwa. Imbwa, sikutumwa mie isipo kwa wana wa Israeli. Si vizuri chakula cha watoto ya oya ya bana, si vizuri kutupia imbwa.
Kuwatupia
Yesu ndio iko anasema, Iko anaambia brebis Yesu ama wala mo hivi, anaambia kondoo Yesu aseme si vizuri chakula.
Kitanda.
Frère, hii maneno sikia kwa mwenzako, muko wewe na mchungaji wako hivi anakwambia hivi, sinafikiri utatu namtemea mate, sema bombafu wewe, imbwa, imbwa ya mchungaji.
Imbwa ni wewe. Amin.
Haleluya, semeni amen.
Amen. Amen.
Kumbe kuko wakati Yesu anaweza jaribu imani ya mtu.
Hallelujah.
Haya yote Yesu anajaribu imani la huyu mama, sababu wakati huyu mama anakuja, Yesu anajua. Yesu si anajua yote, na wakati huyu mama atakuja, Yesu alijua kutakuja mwanamke Mkananayo, na mimi kabla sijatamka uponyaji wake nitajaribu imani lake.
Hallelujah.
Ndio mambo yanatendeka, hakuna kingine hapa, ni Yesu kujaribu imani lake, aone ule mama atasimamia wapi ili kwamba apate uponyaji.
Amena. Nguvu.
Sasa wewe hauwezi pata uponyaji hivi tu. Wewe unakuja tu, mtumishi niombee. Bwana mbele bwana frère pona pona na unaenda. Papa. Ce n'est pas comme ça que les choses se font. Amen.
Amena.
Lakini hata hapo huyu mama anaitwa imbwa. Alifanya nini bwana? Endelea kusoma.
Akasema ndiyo.
Akasema ndio, akakubali kuwa imbwa. Akakubali akasema Ndiyo.
Ndiyo.
Aha.
Bwana.
Ndiyo Bwana. Tena akamuita Bwana.
Lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Eti hata imbwa baba, Baba hata imbwa nakubali mie niko hii imbwa, nakubali mimi ni mbwa. Lakini basi baba, hata mbwa wanakula makombo yenye inaanguka chini ya meza yani hata mbwa wanakula makombo. Semeni amen.
Amen.
Huyu mama anakubali kuitwa mbwa, mbwa na Yesu tena haitwi mbwa na mtu mwingine, anaitwa mbwa na Yesu mwenyewe uko unaabudu wewe. Huyu Mungu mwenyewe tumekuja kuabudu hapa eh? Ndo mwenyewe anaita huyu mama mbwa tena face à face. Na wewe ulikuja kule unaambiwa eti Yesu ni mtu mzuri. Ungetarajia mtu mzuri akuite imbwa? Ungetarajia mtu mzuri akufukuze?
Hapana.
Sisi yote hapo tuna picha wenda. Ndo maana ndugu zangu, mambo ya kiroho inabidi uwe na imani kubwa sana kwa kuyapata. Kwa hii imani yako hii ya legalega hii, hautapata kitu. Là, je vous confirme, frère, tu n'auras rien. Utabakia hivyo tu un chrétien ordinaire. Tu viens à l'église, tu rentres à la maison, unakuja kanisani, unarudi nyumbani na hutaona kitu, hutapata ki.
Amin.
Niligundua katika mambo ya kiroho inaomba kujitolea sana na inaomba kuamini huyu Yesu sana, yaani iwe wakati wa shida, iwe wakati wa raha, wewe amini nani? Ye
Yesu.
Yaani ugonjwe usigonjwe, wewe amini nani? Yesu, na usimame kabisa kama askari na unampa Yesu maisha yako yote, na wala huna mahesabu ya kuanguka kesho wala kesho yake, na unasema mle ndani, mimi niko hapa ni Yesu tu.
Haleluya.
Hata huyu Yesu anipeleke kuzimu sawa.
Hey. Ba.
C'est juste à ce point là que tu verras Jésus travailler dans ta vie. Lakini kubakia tu hii imani tu la kawaida tu, unaenda mnapiga ngoma, utamaliza na miaka 50 na ukifa unaenda kuzimu. Yaani kupata kitu chenye kuwa katika mikono ya Yesu eh? Ni hivi.
Haleluya.
Yaani niligundua ni jasho, sio jambo la mzaha, mpaka upambane na mpaka uwe mnyenyekevu sana. Kuna vijana walikuwa wananiuliza, mzee, hivi tutafanya nini Mungu atuinue na sisi tu? Nikwambia nyinyi watoto, Mungu kwa kuwainua inaomba unyenyekevu hali ya juu sana, inaomba imani kubwa na inaomba utulivu mkubwa, sababu nimegundua Mungu hapani vitu vyake ovyo ovyo. Et il vérifie qui donne et qui n'est pas donné.
Na Mungu iko makini sana na mambo yake. Mnasikia watoto wa baba, eh?
Charge.
Mungu iko très prudent na mambo yake. Na mbele ya yeye kukupatia lazima atakujaribu, lazima. Mungu hawezi kupa hivi tu, unalamuka tu hivi, unalala unalamuka tu eti Mungu. Hapana. Mungu sio hivyo. Endelea hapo mbele. Aha.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Ndipo Yesu akajibu, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama
Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Utakavyo.
Ende shuka hapo chini sasa.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Amina.
Sema amen.
Amen.
No, sema amen.
Amen.
Akapona binti yake tangu saa hii Sasa ona kwenye mama amekuja kuponea mbali sana, alishapita mu vitu vingi, wamwisha muikalia kimya, walishamuita imbwa, walishamfukuza, alishapiga mpaka magoti, lakini Yesu hamjali.
ile.
Amen. Yesu anampitisha katika yote, lakini bado anampenda mle ndani. Msifikiri kwamba Yesu alifanya yote kwamba ampendi.
Hapana.
Yesu anampenda, lakini anaangalia imani lake huyu mama.
La foi.
Amen.
Amena.
Semeni amen.
Amen.
Anaangalia huyu mama ana imani kiasi gani. Tutamtikisa kwanza, tumuone, je, atasimama? Atakuwa vizuri? Ana mtoto ambaye anasumbuliwa na mapepo, anahitaji kupona, lakini je, ana imani? Tumguse kwanza. Amen.
Amen.
Wakamgusa kweli kweli, kumgusa kweli kweli, sababu mpaka unaitwa imbwa eh?
Amen.
Maana yake uliguswa. Tena unaitwa imbwa na mtu ambaye utarajia, yani Yesu akuite imbwa. Eske Yesu anaweza ita mtu imbwa?
Hapana.
Yani huna hata ile wazo kwamba Yesu anaweza kukuita imbwa. Wewe unatarajia kwamba ukifika kwa Yesu eh? Oh, karibu mama, karibu mama, mimi ndo Yesu ambaye ulisikia. Mama kaa chini eh. Una shida gani mama? Mtoto anaumwa. Unatarajia kumbe Yesu sio hivyo.
Amena.
Amen.
Amen.
Kumbe Yesu ana njia zingine zake za kipekee za ajabu. Atakujaribu mpaka utashangaa. Kumbe mwenyewe anakujaribu tena ni yeye Yesu. Angalia jinsi utasimama. Semeni amen.
Amen.
Huu ndio Ukristo ambao tumefuata. Amen.
Amen.
Ukristo wewe ujue kusimama. Ukristo ambao, yani nimegundua Ukristo ni kumpa Yesu maisha yako yote. Yani akudecevoir, asikudecevoir, wewe unamwachia yeye tu. Na wala mle ndani hauna idea ingine kwamba naweza nikamwacha huyo Yesu siku moja. Hauna wazo kama hilo. Yani umeshamwachia, yani umemwachia basi. Akupe, asikupe, unamwachia yeye. Upate, usipate, unamwachia yeye. Upate magumu, usipate magumu, unamwachia yeye. Akikupa, asante Baba. Akikuima, asante Baba. Ukigonjwa, asante Baba. Ukiwa na afya njema, asante Baba. Hapo ndo utaona mkono wa Mungu. Wewe wanakuja tu kukuomba chumvi. Jirani anakuja kukuomba chumvi mara ya kwanza, anakuja kukuomba chumvi mara ya pili, anakuja kukuomba chumvi mara ya tatu. Unaanza sema hii ni jaribu hii.
Tabae
Hii haiko tena chumvi, inakuwa jaribu. Yeah. Kuombewa chumvi ndio jaribu. Ala mwa mwa. Hivi umeshaona majaribu kweli? Umeshakutana na jaribu? Wewe kama una chumvi, si mwambie tu sina chumvi. Na kama utampa, mpatie tu chumvi. Unakuwa sema hii haiko tena kuomba chumvi. Hii inakuwa jaribu. Jaribu ndio mnanitafutia hapa. Adada au yaokoka lwako mtoto wa baba. Ikala yako chini. Ulikuja mkanisa au ni kanisa ya baba, kanisa ya mama, kanisa ya mume wangu. Lakini hauyaokoka. Hauyaokoka. Amen. Huyu Yesu kama hajakupitisha hapo, maana yake hajakupima. Ndugu, fungua kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 11.
Uanze mstari wake wa kwanza. Amen. Msikie hii habari nayo. Habari nzito. Yesu alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa mtu anaitwa Lazaro. Ule Lazaro, kama kuna mtu Yesu aliita rafiki yangu ni Lazaro.
Amen.
Lazaro ndo alikuwa rafiki wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu, rafiki wa karibu. Esambo ya kome kome. Lazaro ndo rafiki wa Yesu.
Amen.
Mwenye mpaka Yesu yeye peke anakubali, eh? Huyu ni rafiki yangu. Ndugu, acha kusoma nisiponde muda mwingi, ile ni hapo hapo tu. Sasa siku moja Lazaro anagonjwa. Lazaro rafiki yake ya nani?
Ya Kristo.
Anafanya nini?
Anagonjwa.
Dada yake ya Lazaro Marta pamoja na Maria wanatuma habari kwa Yesu, na Yesu hakuwa mbali, alikuwa sa vile kama ku kilomita ngapi tu, sio hata makilomita. Eh bwana, rafiki yako Lazaro anagonjwa, ukuye umwombeye. Banduku, rafiki yako akigonjwa na we ndio mwenyewe unafufulaka watu, we ndio mwenyewe unaponyeshaka watu, na rafiki yako wa karibu ndo anagonjwa, ka utakosa kwenda kumwombea?
Hapana.
Si unapaswa Rafiki yangu, rafiki yangu mie Lazaro ndo anagonjwa, rafiki yangu alinyewe.
Amen.
Wanafunzi, muache hivi vitu vyote, twende kwanza niombee nani?
Lazaro.
Rafiki yangu. Lakini cha ajabu, baada ya Yesu kupewa taarifa kwamba rafiki yake anagonjwa, yeye tena akafunga safari, twende.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Semeni amen.
Amen.
Yaani mpaka wanafunzi wake wanamwambia, "Mzee, si rafiki yangu ni mgonjwa?" Anasema hapana, twende mwenjili. Mwache tu agonjwe. Ye twende.
Ni kwa ajili ya neno litimie.
Amen.
Amen.
Mambo ya Yesu ni magumu sana. Usifikiri Yesu kwamba ni Mwarabu wa kupanapana pesa. Unajua watu wengi waliokoka hivyo, eh? Wako na ile imagine kwamba Yesu, ukifika kwa Yesu utakula mzuri, ukifika ye. Yesu mwenyewe alisikia njala mpaka kalaani muti.
Amena.
Na njoo Yesu mwenyewe ule. Kwa nini akumba mikate pale pale aikule? Ayo laani ate abe ningalanga nano. Na tena muti yenyewe haikuwa eti muti ilikosea. Ilikuwa haijakuwa muhula ya kuweka matunda.
Amena.
Eske muti vile ilikuwa na shida?
Hapana.
Kama haijakuwa muhula ya kuweka matunda, eske inaweza weka matunda?
Hapana.
Sasa lakini longe we mzee na wewe wabomba ate.
Amin.
Newe ai inche ni wewe muti haijafika muhula wa kuweka matunda.
Matunda.
Tena anaenda ako kutafuta ako matunda. Sena iko atafutia mti kisiki ni kwale. Yeye kuona mti hakuna tunda na kulaani, hakuna mtu atakula matunda yako tena.
Amena.
Hey. Ai Yesu waone ate. Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Yesu mwenyewe alisikia njaa. Petro, wakina Yakobo ndio watu ambao walikuwa na Yesu ana kwa ana. Wengine walikuwa na magonjwa yeye kupona. Wanawekwa tena tena. Yesu yuko anambia sema, mie njoo naweka ili mgonjwa ikalikale muweye. Mie njoo naiweka mule. Yeye tena ndio anasema, si mnajua Paulo, eh? Paulo alikuwa na mgonjwa yenyewe haiponi. Tena yuko anasema Mungu ndio aliweka mumie iwe sifa yake. Washitende. Amen.
Amen.
Wanamtumia habari, rafiki yako anaumwa, njoo umwombee.
Laza.
Yeye tena anafunga safari, anasonga mbele, anasonga mbele. Sasa mwisho wake inafika tu, rafiki yake anakufa. Rafiki alishakufa, siku ya kwanza inapita. Rafiki ya siku ya pili inapita, siku ya tatu inapita.
Troisième jour.
Sikiru inaisha isha ile. Ndelelo yabo wai. Bwatema haki. Siku ya ine. Siku ya ngapi? Ya ine.
Haleluya.
Mtu alishazikwa. Mtu anaanza nuka. Siku ya ngapi?
Ya nne.
Ndio tena yeye anakuya na kanzu yake yote.
Rafiki.
Na wale wanafunzi yake wote. Sasa kama wewe ndio ungekuwa Marta, ungesema Dada, ungesema aye.
Atakumpokea.
Wewe ndio dada yake sasa ya Lazaro, Marta.
Haleluya.
Nafikiri ungemwona kule tu unasema hivi ule. Amen.
Amena.
Ungesema ule anafata nini ule? Sie tulimtumia habari Huyo rafiki yake angali kugonjwa.
Akuja.
Yeye ndio kafufula watu. Tunamwambia rafiki yako anagonjwa, hakukuja. Kuliko kukuya tena akaenda wapi? Mwenjili. Sasa mtu alisha kufa.
Tulisha muzika.
Tulisha muzika. Mtu alishaanza nuka. Tena ndio anajileta na lukanzu lwake lote. Taka kule. Si ndio kisi ungesema wewe?
Amen.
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 Haleluya. Lakini Yesu alipofika, dada yetu Marta, amen, alikuwa wa kwanza tena kwenda kusujudia Yesu. Akasema, karibu Bwana, kama ungekuwa hapa rafiki yako asingelikufa.
Isingelitokea.
Yesu akasema atafufuka.
Amina.
Akasema sawa Bwana, wenda atafufuka siku ile yenyewe batu wote watafufuka.
Ya ufufuo.
Asi Yesu akasema hapana, usiwe na wasi, atafufuka.
Amina.
Amen.
Amen.
Maria akaona Yesu anakuja, na yeye akaenda, naye akasema neno lile lile, karibu Bwana, rafiki yako aligonjwa, tukakutumia habari haukukuya na alisha kufa. Wenda kama ungilikuya ile siku kuya kumwombea, wenda asingelikufa, lakini hivi mtu alishafanya nini? Alishakufa. Basi karibu. Hata hivyo karibu.
Alo anatoka.
Tuso etabile.
Amina.
Amen.
Amen.
Wewe huku unagonjwa siku moja unaita batumishi. Batumishi habakui. Wewe tuna vipi? Naita mchungaji akuye kuniombea, ninalazwa muhopitali, ninalazwa. Naita mchungaji ananidécrocher ku telefone. Naambia mchungaji ninagonjwa kuyo niombee. Akakata appel yangu. Akakata ule mchungaji nikimuona. Yeye yeah, hajue kama mjumbe anasema hivi paragrafu na paragrafu fulani, hajui ingine paragrafu hii inasema hivi, hajui ingine paragrafu hii nayo inasema hivi, hajui. Amen.
Amina.
Mambo ya kiroho ndugu zako ni tofauti sana na paragrafu zako. Paragrafu nyingi kama hauna roho wa Mungu ni buyuwai tu utakuwa na mdomo. Buyuwai tu. Sababu mambo mengi ya Mungu yatatendeka kinyume ya ujuaji wako na kinyume ya jinsi unavyofikiria.
Amen.
Wewe utabaki hii ingine sinasema hivi, hii ingine kumbe Mungu aiko na mengine tofauti na hayo. Amen.
Amen.
Yesu akafika akauliza, mlimweka wapi? Mlimzika wapi? Sasa tulimzika kule. Twende, twende yako.
Amina.
Amen. Twende yako. Ase twende yako. Alishaanza nuka. Ase twende. Amen.
Amen.
Unaona Yesu anajificha na kujifunua katika urahisi. Amen. Na mara nyingi Yesu, ukitaka Yesu akuguse, jifunze tu kunyenyekea mbele zake. Hili ndo jambo kubwa nimeona katika mikutano mingi ya Injili ambayo tumefanya. Watu ambao wanajua kujinyenyekeza, Mungu anawagusa haraka sana. Lakini watu ambao ni wayuwai, muyuwai, buguruguru mingi, paragrafu nyingi kukinwa, utakufa mpagano yako na hautaonaka Mungu. Donc j'ai trouvé que Dieu, c'est un messie qui est très complexe. Donc très un peu compliqué, puis-je dire. Donc Mungu hana mahali pa kushikilia. Eti hapa tu njoo hapa, hapa njoo hapa, hapa. Wewe unaweza shikilia hapa, kumbe yeye tena aisha kuwa. Twende, mlimweka wapi? Tulimweka pale, twende. Bakafika pale. Ale fungua ile, toa, tosha ile lijiwe. Bakatoa lijiwe. Mtu ananuka. Amen. Yesu akashukuru Mungu Baba. Na akasema ili kwamba hawa watu waamini kwamba umenituma. Lazaro, njoo. Amen.
Amen.
Ile sauti ya Yesu. Nafsi ilikuwa imeshatembea muda wa siku 4 katika ulimwengu wa kiroho. Ile sauti ya Yesu haikuishia hapa duniani. Ile alipotamka Lazaro njoo, nabii anasema hivi, kama Yesu asingetoa precision ya jina ya Lazaro, makaburi yote duniani yangefufuka.
jina, Amina.
Sababu ile haikuwa tu sauti. Ile sauti alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amina.
Ikaenda ikamkuta Lazaro.
Ikaambia Lazaro, rudia, muumbaji anakuita.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwenye alikuita anasema urudie. Lazaro wenda alisema mwili yangu ishaanza nuka, hapana, narudia mwa ile ile mwili. Amen.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe alifufua wafu. Sembuse wewe ni magoti tu ndio iko inauma, atashindwa kuponya magoti yako?
Hapana.
Yesu, ndugu zangu, Yesu. Hey, huyu Yesu ni wa ajabu. Amen.
Amen.
Anafanya miujiza ya ajabu, anaponya magonjwa ya kila aina.
Amena.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunatumainia Yesu, sababu ni Mungu wa kipekee sana sana
Amen.
Iko vile.
sana sana.
Amen.
Amen. Semeni amen. Ile sauti ikamrudisha Lazaro.
Mm.
Lazaro akarudi mpaka akaingia tena mwa ile mwili yake yenye inanuka. Watu walistukia Lazaro anatoka mule, mwili yote imefungwa leso. Amen.
Amen.
Marta akasema ce n'est pas possible, mtu ameshaoza siku 4, Yesu anamfufua.
Amena.
Huyu Yesu anashangaza. Amen. Yesu akasema ale, mfungueni leso. Wakamfungua leso. Aya, sawa, mwende na Lazaro. Amen.
Amen.
Lakini sasa ona kwenye walitoka na wao walimuita angali mgonjwa. Yesu hakuku
Hakuna.
Mpaka tena sasa kama angekuwa weye mwenyewe ulituma habari kwa mchungaji aje akuombei, na mchungaji hakukuya, mtu alishakufa siku 4 ndo anajileta na rukoti lwake, ungesema hiyo?
Atoke kule.
Yaani kupata kitu kilicho ndani ya mikono ya Yesu inaomba imani. Inaomba imani, mtu asikudanganye, mpaka uwe na imani sana kwa huyu Yesu, imani kubwa.
Amen.
Na hilo imani litajaribiwa, litapita katika majaribu, na hayo majaribu mpaka uyashinde. Hakuna mtu aliyefanikiwa hivi katika Yesu ambaye hakujaribiwa. Yesu mwenyewe alijaribiwa.
Amen.
Kama Yesu ndo Yesu, kama Yesu ndo Mungu wetu, yeye kama yeye ilibidi ajaribiwe na shetani.
Amina.
Sembuse wewe na mimi ambao hatuna kitu, shetani mwenyewe hatumuonagi, mapepo yenyewe hatuyaonagi, tunaambiliwa habari tu ya mapepo tu. Shetani atakupepeta kama vile unga. Hey, hey. Ndugu yangu, jua kumwamini Yesu. Amen.
Amen.
Jua kumwamini Yesu ndo msaada pekee wa kukupigania, lakini ili afike kukupigania utajaribiwa, na yeye mwenyewe ataruhusu hayo mambo ya kupate. Yeye Yesu ndo ataruhusu. Yesu ndo atafanya nini?
Ataruhusu.
Nani ataruhusu?
Kristo.
Nani ataruhusu?
Kristo.
Niwaulize swali, Ayubu alikosea nani?
Personne.
Alikula faranga za nani Ayubu?
Hakuna.
Ayubu alifanya dhambi gani? Ayubu alitukana nani?
Hakuna.
Ni Mungu tu, Mungu tu iko tu mbinguni tu, shetani anapita pita pale. Hey, unatoka wapi? Hey, natoka kutangatanga huko duniani. Yeye Mungu ndo alianza maongezi. Ulimuona mtumishi wangu Ayubu? Mwenyewe alianza kutamka jina la kwanza la Ayubu. Alewe. Nilimuona. Si ni mtumishi wako tu ulimpatiaga faranga? Kaungetoa zile faranga kangelikutumikia. Ayubu anakutumikia tu ulimpatia pesa.
Amina.
Iko na watoto mingi, iko na pesa, ndio maana anakutumikia. Ujaribu unipatie zile pesa nizikamate zote, tuone kama hata kutumikia. Unaona kule? Ayubu iko yake nyumbani hana habari. Ayubu alikuwa na habari huku chini?
Hapana.
Yeye yuko na watoto yake tu, wanatembea bako mzuri, hana habari, hana habari. Kumbe mbinguni quelque part banafanya réunion juu yake.
Le diable est l'éternel.
Na mwenyewe kumuyo réunion Mungu.
Amena.
Na mwenyewe ameanza eti unatoka wapi? Mungu. Kuliko Mungu basi tena aprotéger Ayubu, eh? Yeye tena Mungu tena.
Akamulivre. Amina.
Ajabu. Dada, utaweza Mkristo? Na wewe ulikuwa unakwambia sema Mungu ni mtu mzuri. Mungu ni mtu mzuri anapanaka panaka franga. Ndio kisu ulikuwa. Sikia sasa Mungu mwenyewe tuko tunavuta. Yeye. Ale, umuguse. Muguse Ayubu, muguse. Lakini Usiguse roho yake.
usiguse roho.
Lakini njoo ule pale muguse. Uone, muguse. Nani alipana Ayubu?
Mungu.
Shetani akishapewa voilà. Iko sawa vile soda akimwambia, "Hey, bozu waye." Ya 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 ya. Bozu waye. 2 minutes miguu ishakuwa mwewa. Ukiringaringa jido. Ukileta blague kofi. Soda hana mzaha. Kwa wakati moja kulitokea fujo kule nyumbani. Sasa mwenyewe alileta fujo alikuwa mkubwa wangu. Na mnajua Frère Makengo ndio alikuwa SD. Sasa ikabidi Frère Makengo aanze fanya enquête. Akaenda akaanzia enquête kwangu. Busiku saa 9. Na mie vile siku kunyumba nilikuwa mwenji. Sari furaha. Kango landako kango ezanga SD Makengo. Akafikiri labda anakuya mubu frère. Kumbe ile saa haiko frère. Haiko frère ile saa. Akamuuliza, frère ni nini? Kangola di. Kangola kuna. Sherehe akasema abo. Frère acho aleka. Mke wangu akanipigia simu kabla ya kufungua. Chéri, frère iko anagonga kumlango anatomboka. Nikamwambia, ah chéri, ale soda oyo. Ale frère soda. Ye, fungula. We fungula kwanza. Anawaza labda gra anafichama mule munyumba. Kwa sababu alifika munyumba ya kaka, haiko alishakimbia. Kwa hiyo wakawaza labda anafichama mule mwangu. Nikamwambia chéri, fungula. Unaja makofi yao. Je, tunazo moja moja binge baadaye. We fungula kwanza, ule ni soda, fungula nyumba. Si ndio chéri kufungula, kufungula le. Frère akaingia ale, anaanza kutafuta. Baadaye akuona akasema, oh sir, pardon eh. Bon, comprenez tada, tuko mkazi eh. Utuelewe. Unaona kule soda akiambia chu. Hana muza. Atole tato tango pata mambo makofi mabili. Afana kuchukia frère. Iko mkazi. Amen.
Amen.
Lakini mtoto wa Mungu wa kweli anajua kwamba hii relation yetu ya bufrère ni kubwa kuliko hata ile kazi. Hata kama wewe ndio uko mkosa. Nakumbuka kulikuwa ndugu mmoja hapa, umoja frère wetu akashikwa na silaha. Sijui kama alikuwa frère policier nani ule. Na hapa kulikuwa mmoja ndugu alikuwa mkuu wa askari jeshi.
Frère Mulomba.
Tulikuwa tunakusanyikia kule. Nikahubiri kama nilikuwa nahubiri sije gani. Nikaona mule mule ndugu anasema, sawa, nasamea ule ndugu na ile silaha ninasamea. Wow, sijui kama mnakumbuka.
Frère Mulomba.
Tulikuwa kule. Nikasema huyu ndugu Mungu ambariki. Amen.
Amen.
Ingine siku nilikuwa nahubiri huyo ndugu tena, nikaanza kuhubiri kuhusu mambo ya wajeshi. Nikasema nyinyi askari jeshi mlipewa vitu vitatu. Nikasoma ile verse ya askari jeshi eh? Ile wakati Yohana jeshi wanakuja kumuuliza wafanye nini? Nikasema jeshi mliambiliwa cha kwanza mtosheke na mishahara yenu. Cha pili msidhulumu mtu, msidanganyie mtu mambo ya uongo. Jeshi tosheka na mshahara yako. Neno linasema tosheka na mshahara yako. Frère akasimama, frère ni ya kidogo, frère. Ni ya
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Akasema mshahara ni ya kidogo frère. Unatosheka nayo hayo frère. Kwa hiyo jeshi akiambiliwa kamata. Jamani, angalieni saa. Naweza kuja kuhubiri masaa 3 hapo. Hivi ni saa ngapi? Kwa hiyo namaliza na saa ngapi? Nimalize hivi sasa? Oh, saa zimeenda eh? Aya. Basi Bwana abariki haya kwa jina la Yesu Kristo. Unajua shida ya wahubiri wengi bwana, tukianza kuhubiri unasaulika saa kabisa. Kuna mahali fulani nilihubiri saa 4. Mimi kuja kukumbuka saa trota.
Na tena watu wengine wanasema endelea, nasema endelea, na nisi hubiri saa 4. Hapana, acha nikatie pale. Neno alishaki utamu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kifupi tu watoto wa baba, na nasikitika sikusoma jumbe, na nilikuwa nimekuja nimeweka jumbe nyingi mle ambazo nilitaka kusoma kuonyesha ya kwamba Mungu anajaribu imani zetu. Na kila mtu ambaye aliitwa na Mungu lazima Mungu amjaribu. Na utajaribiwa tu. Utapita katika shida, utapita katika majaribu. Lakini yote katika yote jua kusimama na Yesu Kristo. Ijalishi shida zitakuja, ijalishi majaribu yatakuja, jifunze kusimama na nani? Na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo. Huyo ndiye msaada wetu wa pekee. Amen, amen.
Amen.
Embo naomba ngoma tena niimbe kale kawimbo kangu. Ukiwa nazo mali
bila Yesu bure,
heshima madaraka
bila Yesu bure,
mauti ya kungoja
kama vile mamba
awindavyo mawindo katika bahari. Amen.
Amen.
Haka ni kamzuri eh? Ukiwa mchungaji
bila Yesu bure,
heshima madaraka bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari. Twende sasa. Okay, wanazo mali
bila Yesu bure,
heshima madaraka
bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Okay,
mchungaji
bila Yesu bure,
heshima madaraka bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba
Okay, wanazo pesa
bila Yesu bure,
heshima madaraka
bila Yesu bure,
mauti ya kungoja
kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Okay, wanazo
Bila Yesu bure,
heshima madaraka
bila Yesu bure,
mauti ya kungoja
kama vile mamba
Okay, wanazo pesa
bila Yesu
heshima madaraka
bila Yesu bure, mauti ya kungoja kama vile mamba awindavyo mawindo katika bahari.
Okay, wanazo pesa
Bila Yesu bure, bila Yesu bure, mauti ya kungoja
heshima madaraka Okay,
katika bahari.
Heshima
Madaraka bila Yesu bure,
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumpepee Yesu. Amen.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Nashukuru kwa hizi siku mbili ambazo nimefanya Fizi. Bado nina mchoko wa Injili. Najua tulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili Malawi. Kwa hiyo tukatoka Malawi tukafika Ethiopia pale. Tukakaa Ethiopia siku kadhaa, tukatoka Ethiopia nikaja Burundi. Bujumbura nako tukafanya mkutano mkubwa pale wa Injili. Kutoka Burundi nikafika Baraka, yani nimechoka ile choka kabisa. Amen. Kwa hiyo nimekuja huku lakini ninachoka, ila tu nikalazimika nije. Amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
Nimeongea na ndugu Ikongwe asubuhi, ameniambia kama niwakumbushe sijue baadhi ya mambo, kama kuna mwaliko ambao mnaomba msaada wa harusi sijue wapi. Akaniambia ndugu, uniambilie kanisa wakumbushane hayo mambo. Na baadaye ametuma salamu zake nyingi sana.
Amen.
Amewasalimu, amesema Bwana awabariki sana. Na nafikiri hatokawia kuja, atakuja hivi karibuni tu. Amen. Sasa sijui tunafanyaje, tunaomba twende au baada ya kuomba mtakuwa na maongezi ya kuongea kuhusu hayo maswala au mtafanyaje? Kwa hiyo tufanye nini kwa sasa hivi? Ni kualike uje hapa au tutaomba au tunafanyaje? Tuombe kwanza, eh? Aya, tunaweza simama basi.